Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi. Wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa zetu na leo tuko katika kitabu cha Alwajizu fi Usul al-Fiqh cha al-Ustadh al-Doktor Wahbat Az-Zuhaili ambaye ni rais wa qism al-fiqh al-islami wa madhahibihi fi jamiati Dimashq, na tuko katika ukurasa wa 169. Ahkamu hadhihi dalalati, hukumu za maonesho haya au hoja hizi ambazo tumezisoma kutoka ukurasa wa 164. Tulisoma alqaidatu alula turuqu dalalati an-nasi ala al-hukm ash-shar'i, tukasoma ibaratu an-nasi ilikuwa ukurasa wa 164, tukasoma isharatu an-nasi ukurasa wa 165, tukaenda nao tukasoma dalalatu an-nasi ukurasa wa 167, na mwisho tukasoma iqtidha'u an-nasi ukurasa wa 168. Hizo ndio dalalati anazozizungumza. Kwa hivyo zikishakufahamika hizo, tunataka kujua hukumu zake zinakuwa ni hukumu gani katika kutengeneza sheria ya Kiislamu. Ahkamu hadhihi dalalati, yathbutu alhukmu, uthibiti hukumu ya sheria ya Kiislamu bihadhihi dalalati alarba, kwa zile dalalati nne au yale maonesheo manne, yani zile hoja nne zilizojengwa kule kwa mujibu wa usuli. Ala wajhi alqat'i wal yaqini, kwa njia ya uhakika na yaqini, ndivyo inapofahamika kwenye dondoo. Illa idha wujida, isipokuwa kikipatikana. Na hapo naomba wau itiwe dhumma na jimu itiwe kisra. Wujida na dali ukitia fata utakuwa umekamilisha. Illa idha wujida ma yusrifuha ila dhanni, mpaka kitakachopatikana kikipatikana kile ambacho kinaigeuza kwenda kwenye dhana, eh? Na sidhani kama ni lazima kusema yusrifuha, kwa kusema yasrifuha, kwa sababu yasrifu ina taaddi. Illa idha wujida ma yasrifuha ila dhanni, inatosha hata kusema hivyo, isipokuwa kipatikana kile ambacho kinakiondoa kukipeleka kwenye dhana, kataksisi, kama ikitokea taksisi au tawili au ikitokea tawili, ambayo tumeshasoma kule taksisi ni nini na tawili ni nini. Taksisi inakuwa ni kuipunguzia hukumu pana utendaji wake katika vipengele, baadhi ya vipengele, na tawili manake ni kuitoa tafsiri pengine ya pili ya neno lililotumika badala ile tafsiri ya kwanza ya neno lililotumika katika maana, pengine maana ya kwanza iachwe ipelekwe kwenye maana ya nini ya pili, ile ndio tawili. Wa maratibu hadhi dalalati, na daraja za maonesho haya au dalili hizi, bihasabi quwwati dalala, kwa mujibu wa nguvu ya onesheo lenyewe lilivyo, iko hivi. Fa ibaratu nasi aqwa min al-ishara, basi ibara itakuwa ibaratu nasi ina nguvu kuliko ishara, wal ishara aqwa min ad-dalala, wad-dalala aqwa min al-iqtida. Kama zilivyopangika kule, namba moja ni ibaratu nasi, namba mbili ni isharatu nasi, namba tatu ni dalalatu nasi, na namba nne iqtidau nasi. Kwa hivyo kama zilivyopangika kule, ile namba moja ndio yenye nguvu kubwa, ile namba mbili ndio yenye nguvu ya pili, na ya tatu ina nguvu ya tatu, na ya nne ina nguvu ya Nne. Kwa hivyo ibara tu nafsi itakuwa ya kwanza, ishara tu nafsi itakuwa ya pili, dalala tu nafsi itakuwa ya tatu, na iktidha'u nafsi itakuwa ya ngapi? Ya nne. Na kwa hivyo kila mmoja hana ubavu wa kushindana na aliyemtangulia. Tutatoa kipaumbele kwa wa kwanza, alafu wa pili, alafu wa tatu, alafu ndio wa nne. Utaona anaweza akatupa mifano. Sasa tunakwenda ukurasa wa 170. Au kuna kitu tumekiruka? Iko sawa sawa. Haya, 170. Mithalu taarudhi al-ibarati wal ishara. Tutulie kweli katika maeneo haya, kwa sababu ndio sasa ufundi wenyewe wa usulul fiqh unapojitokeza. Asema mfano wa kugongana kwa ibara na ishara katika mtazamo wa mtu anayefuatilia hizi sheria. Kuna eneo lina dalala tu, ibara tu anasi, na kuna eneo lina ishara. Sasa ibara na ishara zinaeleza vitu tofauti. Tutachukua ibara, ishara tutafanyaje? Tutaiacha, kwa sababu ibara ndio daraja la kwanza, ishara ndio daraja la pili. Kwa hivyo tutachukua daraja la kwanza. Hebu tuone, anasema kwa mfano, ma dhukira sabiqan, kilichotajwa hapo mwanzo, wa huwa taqdimu wujubi alqisas almafhum min aya, nako ni kutanguliza kupasa kisasi kunakofahamika katika aya inayosema kutiba alaikumul qisasu, hiyo ni suratul Baqara, ala adami liqtidai wal iktifai wa adami liqtisasi, juu ya kutokufanya kisasi na kutosheka biljazai al-ukhrawi, na malipo ya akhira, fi ayati, katika aya nyingine inayosema waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazau jahannam khalidan fiha, suratul Nisa. Umeona katika suratul Ibara inasema suratul Baqara inasema kuwa mmelazimishwa kulipiza kisasi kisheria. Ikiwa mtu kauliwa bila kosa lolote, ana haki ya kudai yule aliyeua naye afanyeje? Auliwa ni watu wake, huyu mtu aliyeuliwa wana haki ya kudai kwamba na aliyeua kwa makusudi naye afanyeje? Auliwe. Hii iko wazi kwa sababu ndio ibara, maelezo, na ndio hoja ya daraja la kwanza kabisa tunayoichukua katika sheria. Lakini kuna aya nyingine sasa katika sura Nisa inasema atakayemua Muislamu atalipwa moto wa jahannam akhera. Ukitizama kwa ishara yake, sio kwa ibara, inaonyesha kama vile basi kama kaua tusubiri akhera akalipwe moto, tena tunamuua nini hapa sisi? Kwani tumhukumu sisi wakati kumbe akhera anayo hukumu yake? Unaweza kufahamu hivyo kwenye aya hii, lakini aya hii haikuzuii wewe kudai kwamba aliyemua jamaa yako naye afanyeje auliwe, kwa sababu ile kule imekuja wazi wazi kwa njia ya ibara. Hii ni kwa njia ya ishara tu, unaweza ukafahamu tu kwamba ikiwa hivyo basi tumwachie Mungu. Kwa hivyo ishara haitakuwa na nini? Haitakuwa na nguvu kuliko nini? Kuliko ibara. Ibara iko wazi wazi wazi. Wa mithalun akhar, na mfano mwingine, ijabu salati ala shuhada. Na huu nao ni mzozo, kuwajibisha kuwasalia wanaokufa mashahidi, waliokufa katika jihadi, wasaliwe wasisaliwe. Liqaulihi ta'ala wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum. Iko wazi kwamba mtume anaambiwa awasalie na sala yake ni utulivu kwao. Aya ni am, japokuwa ilikuja kwa ajili ya watu watoa zaka. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum. Wasalie kwa sababu kusali kwao kwako, ukiwasalia wanapata utulivu kule makaburini. Hii inamhusu kila Muislamu anayekufa. Sababu ilikuwa ni watoa zaka kwa mujibu wa mtiririko, lakini kwa mujibu wa lafudhi yake kila Muislamu anatakiwa mtume afanyeje? Amsalie. Na ikiwa mtume atakuwa amsalie na Waislamu wote tunatakiwa tuwasalie Waislamu wanaokufa. Sasa wale waliouliwa kwenye jihadi na tuwasalie tusiwasalie? Tukichukua aya hii ina maana wasaliwe wote kwa sababu ni Waislamu. Twende tuone adalu biibarati, yenye kuonesha kwa maelezo yake, ala ijabi salati ala haqi la mwati jamian, kupasisha au kupasi kusalia katika haki ya wanaokufa wote Waislamu. Fa yuqaddamu hadha alhukmu ala almafhumi, itapewa kipaumbele hukumu hii kuliko inayofahamika, min wujudi hayati shuhadai, kuwepo kwa uhai wanaokufa mashahidi, fi aya, katika aya nyingine inasema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, wala usidhani kamwe kwamba wale waliouliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu wamekufa, bal ahyaun, lakini wako hai, inda rabbihim, kwa Mola wao, yurzakuna, wanaruzukiwa. Sasa kama wako hai tena tunawasalia nini na hawajafa? Lakini hiyo ni kwa njia ya mafhumu al-ishara, kwamba ikiwa waliouliwa fi sabilillahi hawajafa wako hai, Basi haina haja ya kuwasalia, kwani sisi tunasalia waliokufa? Hatunasalia walioko hai, sisi tunasalia waliokufa. Na hawa ndio hawajafa, wako hai. Kwa nini tuwasalie? Lakini hii ni mafuhumu, ile kule ni ibara, hii ni ishara. Kwa hiyo tutachukua ile ile kwamba wasaliwe tu kwa sababu wamekufa kwa dhahiri. Sasa ule undani Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anajua. Na ndio aya hii nayo katika ishara imezaa mambo mengine mengi sana, mengine yana mizozo kama la kusoma Ahlul-Badri. Watunzi wa Ahlul-Badri wamejengea hoja aya hii. Wamesema wale Ahlul-Badri waliokufa wote si hawajafa, bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna. Kwa hivyo tukiwataja wale kwa kuomba tunayotaka, sio tawasuli kwa watu walioko hai. Ndio hesabu zao walizokwenda imezua mijadala mikubwa sana, eh? Na wanasema hata kusaliwa wale hawasaliwi salatul mayyit kwa sababu hawajafa. Kwa kumuomba msaada aliyoko hai kuna ubaya gani? Unaona hoja hiyo? Unaweza kwenda mchomo mkaanza ukatoka pale na majoho yako ukayavua mwenyewe, watu waweza kukubana katika Ahlul-Badri, eh? Ingawa inakataliwa kwa hoja nyingi tu kwamba hata kama ilikuwa nini haikufanyika, kwa nini hivi, yako mambo mengi ya kukataa, na pia inaweza kukupeleka katika mambo yaliokuwa sio. Lakini ala kul hali ishara ni kusema kuwa hii inaonekana wako hai, kama wako hai tena wasaliwe nini na wamekufa mashahidi. Lakini tunachukua nguvu ya ibara kwamba Muislamu yoyote akifa anatakiwa asaliwe na yule amekufa, kwa mtazamo wetu swala kwamba wako hai kwa Mwenyezi Mungu. Sisema bal ahyaun inda rabbihim, hakusema bal ahyaun indakum, kwamba wako hai na nyinyi. Wako hai kwa Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua namna walivyo huko. Kwa hivyo sisi hatuhusu, yanayotuhusu sisi ni haya kwamba wamekufa, tuwafanyeje? Tuwasalie. Mbali ukaenda kwenye hadithi za Mtume salamu utakuta mambo mengi sana, lakini hapa katika usuli anakuonesha kwa wakati mwingine ndio mwanzo wa kupatikana hizi madhehebu, kwamba kila mmoja vile alivyofahamu yeye katika usuli wake anazaa hoja yake, na madhehebu haziepukiki. Anayekuambia kwamba tunazipiga vita ziondoke, anakuwa anaipinga madhehebu moja, anaanzisha nyingine. Umenifahamu? Yaani akishakupinga zile zilizopo, halafu ile yake ndio inaweza kuwa sasa kuja kuwa madhehebu. Hata hao wanaosema tutaki madhehebu sisi, wanakuwa madhehebu yao ni kutokutaka madhehebu. Madhehebu yao inaitwa kutokutaka nini? Lakini hawazitaki zile madhehebu zilizopo. Kwa hivyo wanaitaka ile yao sasa, na kwa sababu hawajaipa jina, basi inajulikana tu kwamba kama maji vile, utaita maji tu, haitwi juisi, haitwi uji, haitwi supu, lakini ni kinywaji nacho katika vinywaji. Kwa hivyo wanachukua, alafu baadaye mwisho yanakuwa yanapata jina, wanageuka ndio hivyo salafia sasa linakuwa dhehebu. Na wao walishakataa madhehebu, alafu lishageuka sasa dhehebu la salafia. Ndio inakuwa hivyo hivyo. Lolote utakalopinga mwisho, alafu unaanzisha wewe tena lako na linapata jina. Kila siku ndio hivyo. Hayapukiki haya, kwa sababu madhehebu maana yake ni mifumo ambayo inafuatwa na watu. Yanaweza kubadilika tu yakapingwa haya kaja yale basi. Na mambo kama haya. Kwa hivyo tumeelewana katika ibara na ishara, eh? Asema Al-Imran, fayarji'u al-hukmu al-awwal fayurajjahu, itatiliwa nguvu al-hukmu la hukmu ya mwanzo athabitu bil ibara, iliyothibiti kwa ibara, ala al-hukmu thani bil ishara, kuliko ile ya pili iliyothibiti kwa ishara. Kwa hivyo siku zote ibara ni maelezo ya wazi wazi yanayotupa nguvu, tunayachukua yale kuliko yale yaliyojificha mpaka ukaanza kuyafikiria na kuyatafuta, ambayo ni kwa njia nini? Kwa njia ya ishara. Wa mithalun thalithun, na mfano wa tatu, taqdimu al-hukm al-mustafad min qawli sallallahu alayhi wasallam, kuipa kipaumbele hukumu inayopatikana katika kauli ya Mtume sallam aliposema aqallu al-haidhi thalathatu ayamin, uchache wa hedhi ya mwanamke ni siku tatu, aktharuhu ashara, na wingi wake 10. Hadithi hii inashikwa na wengi, lakini madhhabi ya Shafi hawaichukui hadithi hii. Ala al-hukm al-mustafad, juu ya hukumu inayopatikana min hadithin akhar, katika hadithi nyingine, na hii ndio inayochukua Shafi, inayosema taqudu ihdahunna shatra umriha, anakaa kitako mmoja wao nusu ya umri wake, la tusalli hasali. Hii hadithi ya pili kainyofoa mahala, wacha tuielezee iweze kufahamika. Wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, alikuwa akizungumza na wanawake, akawaambia nyinyi wanawake mambo yenu ni nusu nusu.
Mpaka dini yenu nyie nusu. Wakakasirika. Ndo haya haya mambo ya kawaida, usifikiri kukasirika kwa wanawake kumeanza jana ujuzi katika mambo kama haya. Dini yenu nusu nusu. Wakaambia vipi dini yetu nusu nusu? Akamwambia, akawaambia mengi, lakini akaambia moja, hamuoni kuwa mwanamke nusu ya umri wake anakaa bila kuswali? Nusu ya umri wake anakaa bila kuswali vipi? Sio anapata hedhi. Akipata hedhi maana yake nini? Hasali. Kwa hivyo akasema mmoja wenu anakaa nusu ya umri wake hasali. Kwa hivyo dini yake yeye ni nusu ukilinganisha na mwanamume. Hata kama watakuwa wacha Mungu wote, sasa ikifika wakati wa kusali, kuna siku mwanamke atakuwa hasali. Lakini aliposema nusu ya umri wake ilimaanisha nini? Kama mwanamke kaishi miaka 60, kwa hivyo nusu ya umri itakuwa miaka 30. Ikiwa utakwenda kwenye miaka, ukaenda kwenye miezi, nusu itakuwa siku ngapi? Siku 15. Kwa hivyo kwa mantiki hiyo, maanake mwanamke anaweza kupata hedhi kwa siku 15. Ndio maana ya nusu ya umri wake. Lakini tumekwenda tukafikiri, tukapiga hesabu ndio tukaipata. Kwa hivyo hiyo inakuwa ni ishara, sio ibara. Imefahamika? Ni hoja, lakini mpaka ukaitafute huioni waziwazi kwamba anakaa nusu ya umri wake. Manake ikiwa nusu ya umri wake, tukaenda kwenye hesabu ya mwezi, manake siku 15. Na kwa hesabu hiyo ndio maana madhehebu ya Shafi ikasema anaweza mwanamke akapata hedhi kwa siku 15. Ikizidi ya 16 basi hiyo si hedhi tena, huo ni ugonjwa. Lakini anaweza akapata kwa siku 15 kwa kujenga hoja hii. Lakini kwa hadithi ya kwanza inaonekana uchache wa hedhi ni siku 10 na wingi wa siku 3 na wingi wake siku 10 kwa hadithi ya kwanza ambayo iko wazi. Na huko ndo wanachukua watu wa madhehebu nyingine kama Ibadhi, Hanafi wanachukua hivyo, Hambali wanachukua hivyo kwamba mwisho wa hedhi siku ngapi? 10, na uchache siku ngapi? Siku 3. Shafi anachukua uchache yaumun wa laila, masaa 24 tu. Unaweza kuona kama ni jambo dogo, lakini ukiingia kwenye utekelezaji ni jambo kubwa. Sasa ikiwa mtu wa dhehebu la Hanafi au la Ibadhi au la Hambali, mwanamke akapata hedhi kwa siku moja tu, anahesabu si hedhi, atajisafisha, atasali na atafunga, kwa sababu yeye uchache wa hedhi ni siku ngapi? 3. Kama haijafika 3, anaona anasema ule ni ugonjwa tu. Kwa dhehebu la Shafi hafungi na hasali. Umeanza kuiona tofauti hiyo kubwa sana, si ndogo. Halafu vile vile ikiwa atapata hedhi kwa siku 10, ikiingia 11 yeye anakoga na anafanya ibada zake zote. Huyu mwingine ikiingia 11 anasubiri mpaka 15, ikiingia 16 ndo anakoga na kufanya ibada zake zote. Balaa. Sasa kama umeoa mwanamke wa dhehebu lile, ikafika siku ya 10 damu inaendelea, akakoga anakupa mzigo. Umeoa dhehebu hili ya 11 anakwambia mzee, red card bado inatamba huko, subiri siku 5 unapiga raba bendi. Ndio maana madaftari ya kufungisha ndoa wakati mwingine watu wanadharau, yana kipengele pale madhehebu. Sasa mnataka nini habari za madhehebu hapa? Kwenye daftari kipengele kile cha madhehebu ya mwanamke anayeolewa na madhehebu ya mwanamume anayeoa ni muhimu, kwa sababu panaweza pakatokea mgogoro. Sasa tunapotaka kuja kusuluhisha, bwana katoka safari karudi, mke wake yuko siku ya 11 ya yale mambo, yeye dhehebu lake la Ibadhi anasema mzigo wangu nautaka, au dhehebu lake la Hanafi nautaka mzigo. Mwanamke asema sikupi mzigo, mie Shafi dhehebu langu mpaka 15. Ugomvi huu tunausuluhisha vipi? Tunarudi, kwani ilipofungishwa ndoa huyu mwanamke alisajiliwa kwa dhehebu lipi? Kama kasajiliwa kwa dhehebu la Ibadhi au la Hanafi, itabidi tuheshimu ile imani yake na utaratibu wake. Na ikiwa huyu mwanamume kasajiliwa kwa dhehebu hilo na huyu mwanamke kasajiliwa kwa dhehebu la Shafi, tutaheshimu utaratibu wa mwanamke, kwa sababu mwanamke ndio mwenye kujiwa na lile jambo. Na wewe ulipoozeshwa uliambiwa huyu anasajiliwa kwa dhehebu fulani.
Kwa hivyo unaweza kuona kama madhehebu hayana maana, lakini kuna baadhi ya maeneo yanasaidia kutatua nini? Migogoro. Umefahamu mkubwa? Na ndio maana ukifika kule kwenye mahakama kadhi, kesi nyingine zinakuwa ngumu kweli. Inabidi watu wakae faragha chemba Alafu ndio maana linauzwa na zile ndoa ambazo hazijasajiliwa nazo zina mashaka yake. Si hatukusajili. Sasa hamkusajili tutakuwa hatuwezi kuamua. Na hata katika eda ndio hivyo hivyo. Si kwa mfano eda ya mwanamke ni kuhesabu hedhi au kuhesabu turi. Na hedhi ile inahesabu vipi na ile turi inahesabu vipi, wapi atakuwa kishatoka, wapi kishaingia. Unaliona dogo lakini ni kubwa hilo Na likiambatana na mambo ya mirathi linakuwa kubwa zaidi vile vile. Kwa sababu kaachwa je, alafu mume wake alipokufa eda ilikuwa ishakwisha haijaisha. Kwani yeye alikuwa anatoka kwenye hedhi kwa dhehebu gani? Haya. Na kusema wapatane mashehe wote wafike mahala wakubaliane juu ya mambo haya ni vigumu. Hatukubaliane juu ya muandamo wa mwezi, jambo ambalo watu wanaliona kwa macho yao hili hapa. Tutakuja kukubaliana kwenye mambo ya damu ya hedhi ambayo mpaka ukapiga chabo uchungulie chini. Ngumu. Hatuwezi kukubaliana kirahisi. Ila kila mmoja abaki tu na mtazamo wake. Haya, twendeni. Tumefahamiana Wa mithalu taarudhi lisharati ma'a dalala, na mfano wa mgongano wa ishara na dalala, adamu ijabi alkafarati fi alqatl alamdi, kutokuwajibisha kafara katika kuua kwa maksudi. Almafhumi, kuna kufahamika, min alishara, kwa ishara tu udokezo, fi qawli ta'ala waman yaqtul mu'mina muta'ammidan fajazauhu jahannamu khalidan fiha, nishasema huko nyuma Sura An-Nisa. Fa yuqaddamu ala ijabi alkafarati ala alqatili amdan, itapewa kipaumbele juu ya kafara yaliyoua kwa maksudi, lana aula bil mu'min min almukhti, kwa sababu yeye ni bora kuadhibiwa kuliko mtenda aliyekosea aliyeua kwa bahati mbaya. Almafhum min dalalati nas alaya, inayofahamika katika dondoo linalosema waman qutila mu'minan waman qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabati mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahliha, atakayeua Muislamu kwa bahati mbaya basi atatoa mtumwa huru na alikuwa muumini na atatoa fidia itakayokabidhiwa kwa watu wake. Lianna al-aya al-ula tushiru ila annahu la kafarata li dhanbi, aya mwanzo kwa ishara inaonyesha kuwa hakutakuwa na kafara ya dhambi yake fi dunia, duniani. Idh ja'alat, kwa nimefanya jazaahu, malipo yake, khuludu, hukudumu kwake, fi jahannama, laisa ghairu, katika jahannam si jambo jingine. Wa hadhihi ishara aqwa, na ishara ina nguvu, min dalalati nafsi, kuliko onesheo la dondoo, fil ayati thania, katika ya pili, wa huwa anna al-amida au la an yukaffira an dhanbihi min al-mukhti, ni bora zaidi atoe kafara dhambi yake kuliko aliyefanya kwa makosa. Wala yujadu mithalu li taarudhi dalalati nafsi ma'a dalala ma'a iqtidha'i nafsi, hakuna mfano wa kile kipengele cha nne cha mgongano baina ya dalalati nafsi na iqtidha'u nafsi. Na haya tushasema yote, kama unapitia vizuri utakuwa ushakumbuka kwamba yule aliyeua kwa bahati mbaya, je, atoleshwe fidia asitoleshwe fidia? Manake kama aliyeua kwa makusudi anatoleshwa fidia, aliyeua kwa bahati mbaya atoleshwe fidia asitoleshwe fidia? Na wote, aliyeua kwa makusudi atakwenda motoni na anatoleshwa fidia. Aliyeua kwa bahati mbaya tunasema anaweza asiende motoni, atoleshwe fidia asitoleshwe fidia, na yeye kaua kwa bahati mbaya. Sasa ukizilinganisha zile aya ndio utapata hukumu iko wapi. Lakini kimsingi naye anatoleshwa fidia aliyeua kwa bahati mbaya, kwa sababu ile ni roho kaitoa. Hayo ndio mambo ya dalala. Twende kwenye alqaida thania, mafhumul mukhalafa. Kanuni ya pili ya mafhumul mukhalafa, ufahamu wa kinyume. Almafhumu minan nass nawani, kinachofahamika katika dondoo lolote ni namna mbili, mafhumul muwafaqa wa mafhumul mukhalafa, ufahamu unaoafiki na ufahamu unaokwenda kinyume. Na hii ni lugha, utulize sana akili yako, tunazungumza sheria. Hukumu yoyote inayokuja au kauli yoyote anayotoa mtu inaweza kuwa na ufahamu wa kimbele na ufahamu wa kinyume. Kwa mfano, mtu akikwambia ondoka hapa, hayo ni mafumu ya moja kwa moja, hataki ukae pale. Lakini mafumu ya kinyume chake alikuwa anakwambia hapa sitaki ukae, ingawa yale mafumu mukhalafa hakuisema. Kakwambia ondoka hapa, manake hapa sitaki ukae. Ndio maana mafumu mukhalafa ikitumika inakuwa nyepesi kuliko mafumu muwafaqa. Manake lile anakuambia moja kwa moja linaweza kuwa kali kuliko lile linalokuja kinyume.
Kinyume chake. Sasa katika kila sheria kuna ufahamu wa kimbele na ufahamu wa kinyume. Sasa ule ufahamu wa kinyume ndio muhimu kuchukua hapa. Twende tuone atakapotupeleka. Mafhumu almuwafaqa, ufahamu wa kuafiki au wa kimbele wa maneno, huwa dalalatu lafdhi ala thubuti hukmi shay'i almadhkuri almaskuti anhu lilmaskuti anhu, ni kuoneshea tamko juu ya kuthibitika hukumu kwa kitu kwa kile kilichonyamaziwa, lishtirakihima, kwa kushirikiana kwake, fi illati alhukmi, katika chanzo cha hukumu, almafhumati, kilichofahamika, bitariki lugha, kwa njia ya lugha. Mithlu, mfano, dalalati qauli ta'ala fala taqul lahuma uffin, usiwaambie wazazi wako usigune akwambia jambo. Ufahamu wa kimbele uko wazi kwamba hutakiwi kumwambia neno la kumkatisha tamaa mzazi wako, kuonesha kakukera. Hilo limetajwa wazi wazi. Sasa kinyume chake, je, mathalan kumwambia jambo la kumfurahisha inatakiwa itakiwi? Itakapokuwa la kumkera halitakiwi, basi la kumfurahisha linata, na lingetakiwa la kumfurahisha basi la kumkera lingekuwa ile ni mukhalafa. Muwafaka ni ile ile. Kwa mfano ukimwambia haitakiwi, je kumtukana ndo haitakiwi zaidi, kwa sababu unaendeleza lile lile ulilokatazwa, lakini kwa hali ya upana zaidi. Ndo unakuja kule qiyasul jali, kipimo kikubwa zaidi. Kama mtu anakuambia bwana nipe shilingi 1000, unamwambia sina shilingi 100. Yani kama huna 100 sasa 1000 utakuwa nayo? Katika muwafaka linakuwa ni lile lile, lakini linaendelezwa. Katika mukhalafa linakuja kinyume chake. Twende tushuke. Kasema an tahrimi dharbi, ala tahrimi dharbi, inaonesha uharamu wa kumpiga mimbabi aula, kwa njia ubora zaidi, kwamba ikiwa kumkaripia mzee wako ni kosa, sasa kumpiga itakuwa ni kosa kubwa zaidi, kumtukana itakuwa ni kosa kubwa zaidi. Hii inaitwa mafhumu muwafaka, unaendeleza lile lile lakini kwa hali ya juu zaidi. Wa hukmuhu wujubu al-akhdhi bi hadha al-mafhum, na hukumu yake lazima uichukue mafhumu hiyo, lana aula bil hukmi min al-mantuqi, kwa sababu ni bora katika hukumu kuliko iliyotamkwa. Wakadhalika vile vile idha kana al-maskutu anhu musawiyan, litakalopokuwa lilionyamaziwa ni sawa sawa lilmantuqi na lilotamkwa, ka itlafi mali yatimi almusawi li tahrimi aklihi bil batil. Na hii tushaitolea mfano kule nyuma kwa watu ambao wanatalii vizuri masomo yao. Kwa wale ambao hawatalii vizuri masomo watataka nitoe tena maelezo. Mafhumu almuwafaqa inaweza kwenda katika hali ya juu zaidi au inakwenda katika hali ya sawa sawa. Ukiambiwa mzazi wako usimfokee, basi vile na kumkunjia uso haitakiwi, kwa sababu kufoka na kukunja uso vyote ni vitu vinaonesha umekasirika. Kwa hivyo huo sasa ni usawa, lililotajwa na lilokuwa halijatajwa viko sawa sawa katika uzito. Lakini ikiambiwa usimfokee, basi kumpiga ni kosa, ingawa hivi haviko sawa sawa, kumpiga litakuwa kubwa kubwa zaidi. Kwa hivyo mafhumu muwafaka ina kubwa zaidi au ina lile la sawa la sawa sawa, na yote yatakuwa hayatakiwi kama ni mahala pa kukatazwa, na yote yatakuwa yanatakiwa kama ni mahala pa kuamrishwa. Msaidie mzee kuvuka barabara. Sasa tena kashavuka barabara akakuuliza choo kiko wapi? Kama ulivyomvusha barabara, muoneshe na choo kilipo, kwa sababu itakuwa iko sawa, na huenda ikawa hii ya choo ndio muhimu zaidi kuliko kumvusha nini barabara. Kwa hivyo itakuwa mafhumu muwafaka kwamba wote ni wema, kumvusha barabara ni kwema na kumuonesha choo kilipo ni kwema. Na kama kaanguka na kitu kumuokotea litakuwa nalo ni nini jema. Mafhumu muwafaka liko lilotajwa na liko halijatajwa, lakini yote yana uzito ama sawa, au lililokuwa halijatajwa lina uzito mkubwa mkubwa zaidi katika amri na katika katazo. Hizo zote hizo mafhumu muwafaka. Twende kwenye mafhumu mukhalafa utaiona. Wa mafhumu mukhalafa, na ufahamu wa kinyume, wa dalalatul kalami ala nafi alhukmi, ni onesheo la maneno ya kukataa hukumu thabiti uliothibiti lishai kwa kitu lilmadhkuri kilichotajwa, anil maskuti anhu, kwa kilicholamaziwa, liadami tawafuri qaidi min quyudi lilmantuqi, kwa kutokuwepo kifungu maalum katika vifungu kwa lile lilotamkwa.
Marudia, huwa dalalatu kalami ala nafyi alhukmi, kuikataa hukumu. Ile ya juu pale huwa dalalatu lafdhi ala thubuti alhukmi. Piga mstari kule juu kwenye mafhumu muwafaka, sentence ya chini katika neno thubuti, ile ala thubuti juu pale mwanzo tupoanza kwenye mafhumu muwafaka, huwa dalalatu lafdhi ala thubuti, kwenye thubuti piga mstari. Na huku chini kwenye mafhumu mukhalafa huwa dalalatu kalami ala nafyi, piga mstari kwenye ala nafyi. Uzione tofauti zake hizo dalala mbili, muwafaka ala thubuti, mukhalafa ala nafyi. Mambo ni yale yale, ni jambo lililofahamika, lakini katika muwafaka unakwenda nalo sawa sawa na hukumu uliotoka nayo huku, pengine kwa kuongeza au nini, lakini hii hukumu uliotoka nayo mwanzo. Mukhalafa unakwenda kinyume na hukumu uliotoka nayo. Ndio hizi mafumu mbili, muwafaka na mukhalafa. Kwenye mantiki wanayo mambo hiyo, tardan wa aksan, kimbele na kinyume. Walqaidatu almuqarraratu, na kanuni iliyothibitishwa fihi, ndani yake, ijmalan, kwa ujumla, inda alhanafiyati, kwa mahanafi, alla yu'khadha bilhukmi almustafadi min mafhumi almukhalafa, kwamba isichukuliwe hukumu inayopatikana kwa mafhumu almukhalafa. Hanafi katika dhehebu lao mafhumu almukhalafa, ufahamu wa kinyume hautengenezi sheria, wanachukua ufahamu ule wa kimbele tu, mafhumu almuwafaqa. Jamhuri wanachukua mafhumu almukhalafa, na utakuja kuona katika mifano tutakayotoa Hanafi atatoa hukumu gani na hao walio wengi watatoa hukumu gani katika swala la mafhumu almuwafaqa na mafhumu almukhalafa wanaogombania. Fa in dalla an-nasu shar'i, kionesha dondoo ya kisheria, ala hukmu liyo hukmu fi mahallin, katika mahala, muqayyadin, palipofungwa, bi shartin, kwa sharti, au ghayatin, au ukomo, au adadin, au idadi. Pigia mistari maneno yote matatu: shartin, ghayatin, adadin. Ikija hukumu imefungamanishwa na sharti au ukomo, yani lengo, au adadi na idadi, yakunu hukmu nasi bilqaidi, itakuwa hukumu ya dondoo kwa kifungu, almuqtarini bihi, kilichoambatana nacho, huwa mantuqu nasi, ndio kilichotamkwa na dondoo. Wa hukmu almahalli, na hukumu ya mahala, alladhi lam yud fihi alqaid, ambayo ndani yake haijapatikana kile kipengele, huwa mafhumu almukhalafa, ndio mafhumu almukhalafa. Wala dalalata nasi shar'iyya ala hukmi fi almafhum almukhalafa inda alhanafiyya, na hakuna onesheo lolote la hukumu ya kisheria katika mafhumu almukhalafa kwa madhhabi ya Abu Hanifa. Tukitazama anwaa hizi ndio tutaifahamu anwa'u mafhumi almukhalafa, aina za huo ufahamu wa kinyume. Yahtaju, inahitaji, bibayani qaidati mafhumi almukhalafa, kuibainisha kanuni ya mafhumu mukhalafa, ila tawdihi, kuweka wazi, anwa'i, aina zake, wa ahamiha, na muhimu zake, khamsa, ziko tano za mafhumu mukhalafa, ziko ngapi? Tano. Hebu tusitizame na tuone mahanafi wanaona vipi na wengine wanaona. Mafhumu sifa, ufahamu wa kinyume unaotokana na sifa. Wa huwa dalalatu lafdhi almuqayyad bi sifa, nako ni kuoneshea tamko lilofungamanishwa na sifa. Piga mstari kwenye sifa. Ala nafi alhukmi, kwa kuipinga hukumu, anil mawsufi, kwa msifiwa, inda intifai tilka sifa, inapokosekana sifa hiyo. Mithlu qawlihi ta'ala, mfano kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema hivi, isikilizeni vizuri: waman lam yastati' minkum tawlan an yankiha almuhsanati almu'minati famimma malakat aymanukum min fatayatikum almu'minati. Aya hii iko kwenye Sura Nisa. Wakati ule kulikuwa kuna mambo ya vijakazi, watumwa wanawake. Sasa Mwenyezi Mungu anasema waman lam yastati' minkum, na asiyeweza miongoni mwenu nyinyi wanaume, taulan kumudu, taulan kumudu, kuwa na uwezo, an yankiha almuhsanati almu'minati, kuwaoa wanawake waaminifu Waislamu. Walikuwa zamani wanawake wanajitangaza sasa kwamba wao ni malaya, na kwamba ukitaka kumuoa umuoe, lakini naye kazi yake ya umalaya aendelee nayo. Akitoka akiingia ndani wako, akitoka nje si wako. Ukimkuta na mtu yeyote mwambie bwana, mlipe vizuri zaidi, nataka tuonane baadaye huyu. Wewe utakuwa unampigia debe apate malipo tu mazuri, Lakini usiwe na wivu. Duniani kote ilikuwepo hivyo, duniani kote, na mpaka leo baadhi ya sehemu duniani ipo. Mtu anaoa alafu mke anakwenda kazini na mume anakwenda kazini, yanayotokea nje huko yote halali, wakirudi ndani ndio mtu na mke. Ndoa mwisho kizingitini. Mkishatoka kizingiti cha mlango hamna ndoa, mkirudi mkiingia mko kwenye ndoa. Sasa Uislamu ukasema mwanamke hivyo hawezi kuolewa, wala mwanamume hivyo asioe, manake hiyo haiwezi kuwa halali. Hamwezi kuoana alafu mkaruhusiana kwenye mambo hayo. Hakuna ruhusa ya zinaa, mkishaoana ndio mshaoana. Sasa Mwenyezi Mungu anasema waman lam yastati minkum, na asiyeweza miongoni mwenu taulan, kumudu, aniyankiha, kuoa, almuhsanati, waaminifu, almuminati, wanawake Waislamu, hawezi kuoa, asende akaoa wale wanaofanya mambo hayo, kwamba nikiwa ndani mkeo, nikiwa nje sie. Basi afanyeje? Famimma malakat aymanukum, na aoe katika wale ambao inamiliki mikono yenu, yani vijakazi kwa wakati ule. Min fatayatikum, katika vijakazi wenu, almu'minatu, waliokuwa almu'minati, waumini. Piga mstari kwenye almu'minati ya mwisho. Na hata ile almuhsanati ya mwanzo ipige mstari naye. Zote zitakuwa na mafumu mukhalafa hizi. Tukiitizama aya inasema na asiyeweza miongoni mwenu kumudu kuoa almuhsanati. Kwa hivyo kama anamudu kuoa wanawake waaminifu, hii ruhusa ya kuwa vijakazi itakuwa haipo. Ile famimma malakat aymanukum ni ruhusa. Zamani sheria ilikuwa unaweza kumuoa kijakazi ambaye ni mtumwa, lakini ikiwa we huwezi kuoa mwanamke ambaye si mtumwa, huna uwezo, huwezi kumudu gharama na pahala pa kumweka, ndio kaoe kijakazi. Sio unaoa tu kijakazi wakati wewe una uwezo wa kuoa mwanamke ambaye si kijakazi. Kwa sababu kijakazi hasa kwa mfumo ule wa zamani, kutwa yuko kwa bwana wake anafanya kazi. Unajua anafanya nini huko, kazi gani? Na mara mzee anamwambia njoo tandike godoro huko asubuhi. Atatandika godoro tu au atafanya na mengine. Kwa hivyo itakuwa wewe umeoa kijakazi lakini unadhalilika. Hata haya sasa katika maisha wakati mwingine tunakwenda, mtu ana mke wake lakini anafanya kazi huko, anafanya kazi mke wake, yeye hasubutu hata kutoa uso. Akienda huko akiona mazingira ya mkewe anapofanya kazi, hey, itakuwa balaa, unyonge tu. Kwa hivyo inakuwa kumuoa kijakazi kwa wakati ule ilikuwa jambo la mwisho tena, kwamba huna budi. Tumeelewana? Kama unaweza kuoa mwanamke ambaye si kijakazi, ilikuwa ndio sheria. Umeshindwa kabisa, na halafu unaona udude wako huwezi, kila ukisema nao unafanya ukaidi, unachagawa, unapandisha. Sasa kuliko kuingia kwenye zinaa, nenda huko huko kaoe huo mtumba huko. Kwa hivyo mafumu yake kama unaweza usifanye. Ndio aliposema waman lam yastati minkum tawlan, na yule ambaye hataweza miongoni mwenu kumudu, aniyankiha almuhsanati, kuoa wanawake ambao si vijakazi, almu'minati, tena waumini, basi ni bora. Hawezi sasa, famimma malakat aymanukum, ni wale ambao imemiliki mikono yenu, min fatayatikum almu'minati, katika wasichana wenu vijakazi wenu, lakini wawe waumini, nalo ni sharti. Mafhumu al-mukhalafa itasema waliokuwa vijakazi lakini si Waislamu pia usioe. Ndio mafhumu al-mukhalafa, unaigeuza kinyume chake, kwa sababu yule akishakuwa kijakazi ana udhaifu wa kwanza wa kumsikiliza yule bwana wake anachokitaka. Tena akishakuwa hana imani ya Kiislamu atakuwa na udhaifu wa pili, anaweza kumgaia mzigo bila kumtoza kodi. TRA anaifumbia macho, au nimefumba sana? Maana mimi kila nikifumba naona hamuelewi, nikifumbua mnacheka.
Lakini sasa angalau akiwa ana imani atajua anafanya kazi kwa bwana wangu, lakini nina mume wangu, ile imani kidogo itasaidia. Lakini sasa ikiwa tena ni kijakazi na imani hana, halafu unakwenda tena ndo unaoa, ishakuwa balaa. Ndio maana akaweka hapa min fatayatikumul mu'minat. Sura Nisa. Fa innahu yadullu inda Shafi'iyyah. Sasa tunaanza kuona madhehebu hapa. Inaonesha kwa upande wa Mashafi wal Hanabila na Mahambali wal Malikiyati na watu wa Maliki. Na mimi siku zote nasema hili ndio linakuwa kosa la mwandishi. Weka namba 1 chini ya Malikia, weka namba 2 chini ya Shafiia nyuma kabisa huko, na weka namba 3 chini ya Wahanabila hapo katikati. Ilikuwa utaratibu wa sehemu ya dullu inda almalikiyati washafiiyati walhanabilati. Na nimeshawahi kusema kwa nini napanga mipangilio hii. Kwa sababu Imam Maliki kamsomesha Imam Shafi na Imam Shafi kamsomesha Imam Ahmad. Kwa hivyo mwalimu mkuu hapa wa kwanza ni Maliki, alafu mwalimu wa pili ni Shafi, alafu Hanbali ni mwanafunzi tu wa Shafi. Sasa vipi tena unamwanza Shafi, mwalimu wake Maliki unamweka mwisho, alafu katikati unamweka Hanbali ambaye ni mwanafunzi wa Shafi, Maliki unamweka mwisho? Kiutaratibu nasema na zile heshima tu za kutaja, si kwamba ni kosa la kinahau, grammatically sio kosa, irabu inakwenda sasa, lakini zile adabu za kuwataja watu ni kama vile kusema wewe na baba yako na babu yako niliwahi kukutana na nyinyi. Babu ndio ulikutana naye mwanzo, alafu kakutana naye baba, alafu ndio kakutana na wewe. Sasa unanianza mimi, alafu nakuja babangu, alafu ndo babu yangu. Babu yako na baba yako na wewe nimekutana nyote, nimewaona mimi. Mimi nimemuona babu yako, nimemuona baba yako, na wewe nakuona. Sinione mdogo mimi. Utaanza na babu kule, kwa sababu babu ndo aliotangulia katika mazungumzo. Tumefahamiana zile itifaki za mazungumzo. Kwa hivyo alikuwa sema wayadullu inda almalikiyati washafiiyati walhanabilati. Umefahamu ule mpangilio eh? Au geuze hivyo kwa mapenzi yangu mimi, kama mnaniunga mkono. Kama hamtaki bakieni na mwenye kitabu kama alivyosema, silazimishi. Ala tahrimi zawaji, wamekwenda kwamba ni haramu kuoa bil imai, vijakazi, fi hali, katika hali adamil imani, ya kukosa imani. Yule kijakazi akiwa hana imani ya Kiislamu asiolewe na Muislamu, kwa sababu atakuwa na udhaifu namna mbili. Udhaifu wa kwanza, kutwa kwa bwana wake anafanya kazi, na pengine bwana wake akamtaka usiku, kuna shughuli huko, kuna harusi na nini, na mumeo hatujamwalika, uje ufanye kazi usiku, utaondoka asubuhi hapa, shift ya usiku. Halafu mwanamke yenyewe imani hana, si ishakuwa balaa hiyo? Ana imani nanga zinapaa, kichwa kinaota mapembe. Je, akikosa imani? Kwa akasema ile almu'minati inasisitiza wawe na imani. Hii inazungumza mazingira ambayo sisi hatuishi sasa hivi ya vijakazi, lakini huko mfanano wa hali hii, kama ikiwa mke wako ni mtu ambaye anafanya kazi zenye shifti za usiku, ziko baadhi ya kazi, sisi hatukatazi mwanamke kufanya kazi, lakini mjenge sana kwenye imani, mjenge sana mimfatayatikumul mu'min. Sasa ikishakuwa imani yenyewe hana, na we pesa mfukoni za kumtosheleza huna, na kule mabosi ndio wale wenye magari makubwa, kuipanda lazima upande kwanza ngazi ndio uingie ndani ya gari. Ina full kiyoyozi, ina sijui TV, ina AC, sijui na nini, madubwana gani, malaptop humo ndani. Anauza tu mzigo. Mu'minati ndio wanasema lazima awe ana imani. Lakini mahanafi waliosema haangalii mafhumu mukhalafa. Waqala alhanafiyatu inna taqida bisifati la yadullu ala nafyi alhukmi inda intifai tilka sifa, hakika kufunga kwa sifa hakuoneshi juu ya kukataa hukumu wakati wa kukosekana sifa ile. Fala dalalata hadhihi alaya, hakuna onesho katika hii ala hukmi zawaji juu ya kuoa bilimai ghairi almu'minati wasoko waumini. Wewe watu hata kama hana imani, madhali una shida Pumzika tu. Hakuna kwao mafhumu al-mukhalafa. Umeona tofauti ya Jamhur na Abu Hanifa eh? Abu Hanifa akapita hivyo. Kwa hivyo si lazima, anaweza kuwa hata ahlul kitabi, hata Mkristo unaweza kaoa kijakazi ukaenda naye kwa dhehebu la Abu Hanifa. Kama la dalala ala hadhihi aya, kama ilipokuwa hakuna onesheo katika hii ala hukmu, juu hukumu man istataa zawaja alharairi, anayeweza kuoa ungwana, hal lahu an yatazawaja alimaa almu'minati, je, ana haki ya kuoa vijakazi au hana? Kwa Mahanafi wao wanasema unaweza ukaoa huku muungwana kule kijakazi, muhimu unataka oa tu. Lakini jamhuri wale waliopita Malikia, Shafia na Hanabila wasema kama unaweza kuoa muungwana, kijakazi usiwe na haja naye. Sababu vijakazi wana mashaka. Wa qawluhu ta'ala, na nyingine kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema au daman masfuhan, au damu yenye kuchuruzika. Mtaikumbuka aya hii, hurrimat alaykumul maitatu. Sasa iko nyingine au daman masfuhan, au damu yenye kuchuru kwamba haramu kunywa damu yenye kuchuruzika, sio ile damu iliyogandia kwenye nyama. Ukichukua kwa mafumu al-mukhalafa, kisema damu yenye kuchuru. Kuna maeneo hasa wenzetu wa Tanzania bara na hasa manjiani, tunapopanda mabasi, tunaposafiri matreni, watu wameshachinja nyama inachomwa, hata kukoshwa vizuri haijakoshwa, ina madamdamu mengine, inawekwa kwenye moto, geuza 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 haraka haraka, unapika pale na ugali umesokotwa au nini, una chips unapewa, unakatwa pande, unakula. Je, ile damu iliyogandia pale, manake damu kwetu ni haramu, itakuwa haramu. Madhali si damu iliyokingwa chururu, manake kilichokataliwa ni kunywa ile damu kama uji hivi, kama juice. Au wengine wanafanya kisusio. Sasa watu wa maeneo ya Arusha, Moshi huko, inaachwa ile inapoa, inakuwa kama pudding, kama uji hivi uliolala. Alafu inatiwa chumvi kidogo na viungo. Wengine wanachemsha, wengine wachemshi, alafu ndo wanaacha inapoa, alafu watu wanapiga, wengine kwa mkono tu. Anajiramba. Wamasai wanapiga sana hiyo nani jamaa. Wanakunywa damu. Ile ndo kwetu sisi ndo daman masfuha. Lakini hii kwamba nyama ina vidamdamu imegandia huku ikosha vizuri, hii imesameheka kwa sababu sio damu yenye kuchuruzika. Lakini ukichukua hii mafhumu al-mukhalafa kwa wanaokubali, anaokataa Abu Hanifa atakuwa na msimamo tofauti. Au daman masfuhan, au damu yenye kuchuruzika. Mantuku, matamshi yake, tahrimu dami almasfuhi, kuiharamisha damu yenye kuchuruzika. Wa mafhumu almukhalif au alkhilaf, mafhumu yake ya mukhalif ya kinyume, ibahatu dami ghairi almasfuhi, kuihalalisha damu isiyochuruzika inda alfariq alawwal. Lakini kwa ile timu ya kwanza ya Malikia, Shafiia na Hanbali. Hanafi kwao hata damu iliyogandia ni haramu. Ilikwenda mpaka baadhi ya mahanafi wakawa wakipata wakiletewa nyama zina damu wanazikosha kwa sabuni. Wengine wanachukua brush au sponge alafu anaikosha ndio anaitia jikoni, kwa sababu wao mpaka ile damu iliyogandia. Sasa sisi kwetu hii mishikaki tunaokula hii kwa damu ya kugandia tu, mbona naona nyingi sana eh? Lakini kwenye samaki hakuna tatizo, kwa sababu kule kwenye samaki vitu vyake vyote ni halali. Sio nazungumzia kwenye wanyama hawakuchinja. Kwa hivyo umeona nini mafhumu mukhalafa, kuchukua na kutokuchu. Wa qaulu rasul sallam, na kauli ya Mtume sallam vile vile aliposema fi saimati alghanami zaka, katika wanaojichunga wenyewe mbuzi na kondoo kuna zaka. Wale ambao unawapeleka tu kwenye malisho wanakula wenyewe alafu unarudi nao, basi hao ndio saima. Tofauti na hawa wa kizungu. Kuna ng'ombe wa kizungu kama kuku. Kuku wa kizungu kila kitu mwekee pale, unamwashia taa, unamwekea maji, unamwekea chakula chake. Wale sio saima. Saima ni hawa kuku tunaopishana nao mitaani hao, wanaoibiwa ibiwa na wavuta bangi hao na mateja. Hawa ndio saima. Na mbuzi na ng'ombe ni wale wanaofugika kienyeji, kwamba wanakwenda kwenye malisho, labda unawapeleka wanarudi, wanakula wenyewe kila mahala, wale ndio saima. Lakini hawa kuku wa kizungu, ng'ombe wa kizungu wa kukaa kila kitu wapelekewe madawa nini, hawa sio saima.
Tumefahamiana? Hawa ndo kama broilers, kama kuku wa kufuga ndani wale. Sasa kwenye ng'ombe na mbuzi waliokuwa wanakwenda machungani na kurudi, Mtume anasema zaka, hakuna zaka. Yadullu inda alfariqi alawwal, inaonesha kwa ile timu ya kwanza ya Malikia, Shafiia na Hanbalia, ala adami ujubi zakati fil ma'lufa, kwamba haitopasa zaka kwa wale wanaofugwa wakaletewa, wanaolishwa. Hawa ng'ombe wa kizungu, mbuzi wa kizungu. Siku hizi hapa kwetu mbuzi wa kizungu washafika. Ahmad tayari mbuzi wa kizungu hapa tushakuwa nao. Mbuzi na kondoo wa kizungu, sio kama hawa wa kuwapelekea kila kitu. Ng'ombe najua tunao, mbuzi tayari wapo eh? Kwa hivyo mbuzi najua kama wapo, lakini hapa nilikuwa sijakuwa na uhakika sana kwamba ushafika. Haya, kwa hivyo anapelekewa kila kitu, si kumtoa nje ukamwacha hivi na nini. Zamani uwanja huu hapa wa Malindi mbuzi kibao wanaletwa hapa. Siku hizi siku wamepungua. Yule sefu hayupo hapa, angemuuliza maana ndio kazi yake kubwa hapa. Au anaibiwa sana. Zamani tulikuwa wengi hapa. Ndio tangu wakati ule yule jamaa, na kwa sababu ya vinyesi kumwaga vingi na nini, ndio mbolea ile. Haya, ala kule hali, mbuzi, ng'ombe, kondoo, wale ambao unawaachia wanakwenda wakala, alafu wanarudi, unawapeleka na kuwarudisha, wale ndio saima. Maalufa ni wale ambao wapo tu, kila kitu wafanyie, wako pale pale. Mibotea, hawa maalufa mabotea au wanaolishwa, basi mafumu yake itakuwa hakuna zaka. Ikiwa tunachukua ile fi saimati, tukaenda kwenye mafumu mukhalafu fi ghairi saimati, katika wasoko wanakwenda kula wenyewe na kurudi, itakuwa hakuna nini? Hakuna zaka kwa mafumu almukhalafa. Wala yadullu ala dhalika inda alfariqi thani, lakini si hivyo, haionyeshi katika timu ya pili. Yani Abu Hanifa anasema wote wanatoa zaka, wanaopelekewa chakula na wanaokwenda wakatafuta wenyewe, wote zaka. Hakuna cha kusema sijui saima na ghairi saima. Lakini kuna eneo moja katika hoja hii wanaafikiana. Hao wanaosema tunaowapelekea chakula hawatolewi zaka, wanasema zaka ya mifugo. Lakini inapokuwa ni mtaji wa biashara, utatoa kwenye zaka ya biashara, kwa kama duka. Na kwa hivyo wale wanaofuga kuku wa kizungu vile vile watatoa zaka, lakini zaka yao itakuwa ikiwa wanawafuga kama biashara, ile uza nunua faida nini, itatolewa zaka ya biashara. Hakuna zaka ya kuku, wala hakuna zaka ya bata, wala hakuna zaka ya mayai. Lakini kuna zaka ya biashara ya kuku, kuna zaka ya biashara ya bata, kuna zaka ya biashara ya mayai. Ikiwa utatimiza masharti ya biashara katika zaka, itatolewa zaka ya biashara, sio zaka ya mfugo. Tumeelewana? Na kwa hivyo hata kama unafuga nyoka halafu unauza, tutakutoza zaka ya biashara, biashara ya nyoka. Hakuna zaka ya nyoka, zaka ya biashara ya nyoka. Unafuga mijusi, tutakutoza zaka ya biashara ya mijusi. Zaka ya biashara ndio kitu kikubwa pale kitaingia. Haya, wala yadullu ala dhalika inda alfariqi thani. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli ya Mtume sallallahu aliposema matlul ghaniyyi dhulmun, ucheleweshaji wa mwenye uwezo ni dhulma. Matlu ni kuchelewesha, ghaniyi ni mwenye uwezo, sio tajiri, mwenye uwezo katika deni. Alikuwa anazungumzia deni, mwenye uwezo wa kulipa deni alafu akachelewesha kwa maksudi, atakuwa amedhulumu. Ucheleweshaji wa mwenye uwezo. Piga mstari kwenye neno ghani. Baadhi ya wanazuoni wamefikiri hapa ghani maana yake tajiri. Haizungumzii utajiri, inazungumzia uwezo wa kulipa deni. Kama unao uwezo wa kulipa deni alafu unachelewesha kwa maksudi, utakuwa unadhulumu. Na wako watu wanafanya hivyo, pesa ya watu, pesa ya mtu wanaiona tamu, hawataki kuiturudisha. Ikishaingia kwake atakaizungushie, tengeneze faida kule kwake. Kwa anatumia nguvu ya mwingine anaichelewesha. Ni kumdhulumu, kwa sababu yule unamkwamisha kwenye mambo yake, na wewe una uwezo wa kufanyaje, wa kumlipa. Lakini yule ambaye hana uwezo wa kulipa, hata hajadhulumiwa, ndio hajapata uwezo, hajadhulumu, hajapata uwezo wa kulipa. Matlul ghani dhulmun, ucheleweshaji wa mwenye uwezo wa kulipa ni dhulma. Yadullu ala, wakati mwingine inasikitisha kweli, hata mataasisi makubwa makubwa unaweza kuona yadai alafu yanakuzungusha kwa kweli na pesa ipo. Inasikitisha sana katika nchi zetu hizi kuna mambo mengi kwa kweli, kampuni, taasisi, unadai pesa wanazo, lakini wanachelewa kulipa wakati mwingine mpaka unashangaa mwenyewe, kwa sababu ile pesa kama ingekaa kwako inafanya kazi ingezalisha Ingefanya kazi kubwa sana, anakukwamisha kwa kweli mpaka unajuta kwa nini ukamkopesha. Na sisi vile vile Waswahili tunazo tabia na binadamu. Ndio maana kuna methali ya Kiswahili inasema kukopa harusi kulipa nini? Matanga. Kukopa harusi kulipa matanga. Yaani wakati unapokopa unajua na wewe kidedea, mtu safi, mjanja kama wewe hakuna. Ikifika wakati wa kulipa sasa unaona kama umefiwa. Kuna hayo matanga yanakuja. Kukopa harusi kulipa matanga. Matlul ghaniyi dhulmun, ucheleweshaji wa mwenye uwezo ni sawa na kudhulumu. Yadulu, inaonesha ala anna matla alfaqiri, kwamba ucheleweshaji wa mtu fakiri, yani asiyekuwa na uwezo, laisa bidhulmin fi ra'yi alawalina, si dhulmu katika rai ya wale watu wa kwanza, Mamalikia, Mashafia na Mahanabila. Kwa Abu Hanifa anasema hata yeye huyu asiye na uwezo atakuwa kadhulumu. Sasa kadhulumu vipi? Na uwezo wa kulipa hana. Ingekuwa nao uwezo tungesema kadhulumu. Almuhimu kwenye mafumu mwafaka na mafumu mukhalafa kuna hali hizo za kutofautiana kwa wana wazuoni katika mitazamo. Mimi napendelea kwa leo tufike hapa, lakini kwa sababu tunao muda kidogo, tunatoa nafasi ya maswali yanayohusiana na somo la leo, na hata kama hayahusiani na somo, tunaanza kujizoesha tena mwaka mpya wa Kiislamu, tunarudi kwenye utaratibu wa maswali mawili matatu hivi tunaweza tukasoma. Naam.
Mimi nitarudi kwenye ile mada ya jana, ilikuwa ni muda sana kutokelezea kwa mtu akapata bahati siku nyingine kama zile siku za kila mwisho akapata kama siku moja siku mbili yuko kitandani, lakini pengine kwa taarifa za daktari au wakati mwingine kufanya safari. Sasa pale mtu akibahatika kupata chance kama ile siku moja mbili yuko kitandani, nini apate katika kitu maanake inakuwa wakati kama ule nini mtu akahadhari nje.
Kweli kitu kikubwa kwa muumini ni kwamba wakati wa misukosuko aina yote awe karibu na Mwenyezi Mungu. Kila wakati mtu anatakiwa karibu na Mwenyezi Mungu, wakati wa raha na wakati wa shida na nini, lakini misukosuko inatukumbusha zaidi. Kwa hivyo ni kujitahidi kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Ikitokea mtu kapoteza fahamu na nini, au kapata kuna watu magonjwa yanawapa wehu kidogo, akili zinatoka pale, kalamu haiandiki, atakuwa hana makosa. La msingi yale matatizo yamekukuta ukiwa katika hali gani? Kwa sababu Mungu atuepushe mbali, mtu anaweza kupata kichaa, lakini kabla hajapata kichaa mwendo wake ulikuwa vipi? Ikiwa ulikuwa mwendo wake mzuri, basi yuko salama. Lakini ikiwa kichaa kenyewe kakinunua, maana kenda katafuta madubana katia kichwani mwake mpaka pata kichaa, kile kichaa alichopata kitakuwa kimhukumu, lakini yale yote yalikuwa kabla ya kichaa ndio atakayehukumiwa, ambayo itakuwa ni matatizo. Umeelewa point? Haya, mwingine kama lipo swali leo, yuko Badru hapa ambaye hakosi swali. Basi inshallah tusali.